Mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 zikiwa zimebeba kauli mbiu inayoakisi teknolojia ya habari na mawasiliano.
Hii ni teknolojia ya habari na mawasiliano.
Baada ya kukamilisha mbio zake katika visiwa vya Zanzibar, Mwenge wa Uhuru unapokelewa katika uwanja wa ndege wa Tanga. Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Pemba, Salama Mbaruku Hatibu, akakabidhi Mwenge wa Uhuru kwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga, Adam Malima.
Nimekabidhiwa mwenge huu tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka 2021 na kukabidhi leo tarehe 28 mwezi wa 5 2021 kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Adam Kighoma Malima.
Nimepokea mwenge huu ukiwa unang'aa, uko kwenye hali nzuri, pamoja na wakimbizaji wa mwenge, na mimi naenda kukimbiza katika mkoa wangu wa Tanga ambao una wilaya 8, na kwa hakika tunapokea leo tarehe 28 mwezi wa 5, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2021 na sisi tutaukabidhi kwa wenzetu wa Kilimanjaro.
Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, Josephine Mwambashi, akasema TEHAMA ni nyenzo muhimu katika kuchochea maendeleo endapo itatumika vizuri.
Kwa hiyo ndugu zangu, ni wasihi wakati tunatumia kompyuta au tunatumia simu, basi tutumie kwa njia chanya ya kujiletea maendeleo na si vinginevyo. Kumekuwa na ubadhirifu kwenye teknolojia ya habari na mawasiliano, kuna wizi wa kimtandao, uchochezi, udhalilishaji na mmong'onyoko wa maadili kwa watoto wetu.
Kisha mbio hizo za Mwenge wa Uhuru zikaanza katika wilaya ya Tanga.
Wilayani Tanga, Mwenge wa Uhuru itapitia miradi 10, ambapo katika hiyo miwili itafunguliwa, miwili itawekewa mawe ya msingi na mitano itakaguliwa, na mradi wa 10 utakuwa ni mradi wa kutekeleza lile agizo la kutoa asilimia 10 ya mapato ya ndani, ambapo leo tutafanya zoezi la kutoa hundi kwa vikundi vilivyokubalika katika kupewa misaada. Miradi yote kwa ujumla wake bila kujali mchanganuo wake ambao tutautoa kwenye maeneo ya tukio itakuwa imegharimu, itakuwa na thamani ya bilioni 3.657. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, wananchi wa wilaya ya Tanga tunaendelea kuzingatia vipaumbele na mikakati ya serikali ya awamu ya 6 ya kuboresha elimu nchini katika sekta muhimu ya kuzalisha maarifa stadi itakayowezesha Tanzania kufikia uchumi wa juu wa kati, yani upper middle income level ifikapo mwaka 2025.
Kauli mbiu ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021 inasema TEHAMA ni msingi wa taifa endelevu, itumike kwa usahihi na kwa uwajibikaji.